Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niongeze maswali ya nyongeza. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini naomba kuuliza maswali mawili kama ifuatavyo. Wapo walimu ambao mpaka wanastaafu walikuwa wako katika daraja jipya, lakini mlipokuja kukalkuleti mafao yao mkakalkuleti kwa kikokotoo cha mshahara wa zamani. Je, ni lini sasa serikali mtaona umuhimu wa kuwalipa wastaafu hawa mapunjo yao ya mafao? Swali la pili, pesa ya likizo na pesa ya matibabu kwa walimu hawa ni takwa la kisheria kwa mujibu wa kazi, lakini walimu hawa wamekuwa wakienda likizo au kwenye matibabu pasipo kupewa pesa zao kwa wakati. Je, ni lini sasa serikali mtaona umuhimu wa kuwalipa walimu hawa pesa kwa wakati mara wanapokwenda likizo au kutibiwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nimjibu Mheshimiwa Kiza maswali yake nyongeza mawili kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua wale waliolipwa mafao yao kwa kikokotoo cha zamani. Naomba nitoe maelekezo kwa waajiri wao husika wa maafisa utumishi kwenye halmashauri zetu hizi, tuende case by case, walifanyia kazi, alafu sisi tutashauriana namna bora ya kuweza kulifanya ili kuondoa changamoto na malalamiko kwa watumishi hao. Lakini swali la pili, Mheshimiwa mbunge, ni nia ya serikali kwa kweli kuendelea kuwalipa watumishi wake na kuwapandisha madaraja kwa wakati. Hapa sasa hivi tunaisha fanya calculation, tumejiridhisha tuna walimu zaidi ya 86,000 ambao wanadai serikali zaidi ya bilioni 43. Tuna walimu wa sekondari zaidi ya 18,000 ambao wanadai karibu bilioni 18 plus. Jumla ya madai ya walimu wote madaraja, likizo na malimbikizo mbalimbali arrears zao ni jumla zaidi shilingi bilioni 1. Kwa serikali imefanya utafiti huo, imefanya na uhakiki, tunafanya mchakato wa kutafuta fedha ili walimu wetu waweze kulipwa madai yao na kupunguza malalamiko ambayo kwa kweli ni mengi sana. Asante.